Bwana Yesu asifiwe. Kwako Apostle Ng'ang'a, dokta, unajiita dokta, unajiita komanda. Sasa sijui nitumie title ipi, lakini najua nikikuita tu Apostle Ng'ang'a utaelewa ni wewe ninakuita. Nataka kukuambia hivi Apostle Ng'ang'a, acha kutumia DCI Ngong kuniharas, kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita tangu umepeleka kesi Ngong ya kwamba niliongea maneno kwenye Facebook yangu na hapa ndipo ninapoongelea, na tangu wakati huo imekuwa ni kila wakati naitwa CID, naenda, na nikienda naambiwa Ng'ang'a analalamika na anataka sijui muongee na hauji. Sasa nikwambie hivi Apostle Ng'ang'a, yale niliongea publicly nikijibu video zako ambazo umeweka kwenye mitandao ya kijamii na umeweka hadharani. Mfano hapa ninapoongea kuna watu watacomment. Sita control wale wanao comment hapa watacomment nini. Wanasikia yaya ninayoongea na wao wanatumia haki yao kutoa maoni yao. Kwa hiyo wewe Apostle Ng'ang'a uliongea kwenye mitandao ya kijamii hadharani, tena ukaongea kwenye televisheni yako Sasa TV hadharani, na mimi nikakukosoa hadharani kama Mkristo. Kama hilo nililokukosoa uliona sikufanya vyema, ulitumia pia haki yako ukaongea kwenye TV yako hadharani, ukatumia maneno mazito kwangu, sitaki kuyarudia maana nitakuwa najitukana mwenyewe. Pia ukayaongea hadharani, mimi nikaelewa ni haki yako kuongea yale ulioongea. Kwa hiyo tukaendeleza majibizano. Sasa kama wewe mwenzangu umeona hayo majibizano yawe ni kesi ya kwenda mahakamani, umefanya vizuri kwenda DCI, yani wachunguzi wanaochunguza masuala ya jinai wachunguze yale niliyoyaongea kama kuna makosa ya jinai ndani yake. Sasa imepita zaidi ya mwezi sasa, na kila wakati naitwa naambiwa Ng'ang'a amesema uitwe. Sasa sidhani kwamba wewe ndiye uliyewaajiri CID officers wa Ngong. Hapana, wale wameajiriwa na serikali. Sasa usiwatumie tafadhali kuniharas, maana kwa muda wote huu ambao nimekuwa nikiitwa kwenda na kurudi, mimi nawaheshimu kama wanavyoniheshimu kama mtumishi wa Mungu. Wananipigia simu tu, mtumishi njoo, naenda, tunaongea, naruhusiwa kurudi nyumbani. Tena nikikaa baada ya siku kadhaa, mtumishi unatakiwa tena hapa DCID, njoo. Sasa hivi naongea ni kwa sababu nimemaliza tu kuongea na simu hapa. Nimepigiwa na kijana CID hapo, amesema kesho wananihitaji na wanataka niende na simu zangu zote, niende na kompyuta zangu zote. Sasa hapo ndio kidogo naona unawatumia hawa watu kuniharas, maana haya ninayoyaongea yako ni ushahidi yako hapa. Kama ni video wa download hizi ninazoongea, nishtakiwe kwa hizo, nipelekwe mahakamani kwa hiyo. Lakini kuniambia niwapelekee simu zangu, nisarende simu yangu, nisarende kompyuta yangu, mi naona tayari hapo wamevuka na wao mpaka, kwa sababu kompyuta yangu na simu yangu ni mali yangu personal. Kuna picha zangu, kuna M-Pesa yangu, hata kama haina pesa nyingi kama za Ng'ang'a. Kuna mambo mengi kwenye simu yangu. Kwa hiyo na wao kama wakitaka basi wachukue simu yangu, waje na waranti ya kutoka mahakamani inayotaka mimi nisarende hivyo vitu kwao, maana ni my personal information. Sasa kuhusu Video ambazo niliongea kumuhusu Ng'ang'a. Si apologize wala siombi msamaha. Ni haki yangu kukukosoa wewe Ng'ang'a kama mtumishi wa Mungu. Usitumie TV yako Sasa TV na mitandao ya kijamii kupotosha jamii na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo nikikukosoa kama Mkristo, unachotakiwa kufanya ni kurekebisha makosa. Na kama umeona kwamba hayo makosa wewe hautarekebisha, tupelekane mahakamani. Basi mbona kesi inachukua muda mrefu? Tayari uchunguzi uko tayari. Hata hii ninayoongea waitumie kama ushahidi, wanipeleke mahakamani, alafu nijitetee mahakamani. Sasa mimi ninavyokuona ni kama unataka kucheza mchezo wa kufanya kesi iwe inaamuliwa CID headquarter. CID headquarters ni watu wa kuchunguza makosa, yakiwepo wapeleke mahakamani. Maana kila nikienda hapo mara wananiambia toa zile video. Sasa nawauliza, nikitoa hizo video zangu nilizoongea kuhusu Ng'ang'a na Ng'ang'a aache zile zake alizoongea kunihusu, mtakuwa mmenitendea haki?